Maafisa wa polisi huko Mandera wanawasaka washukiwa 10 wa kundi la wanamgambo la Al-Shabaab wanaodaiwa kuwateka nyara madaktari watatu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Fino. Kwa mujibu wa Daktari Ali Abdi Hassan anayefanya kazi katika hospitali hiyo, wanamgambo hao waliingia humo na kuwalazimisha madaktari hao kuingia ndani ya gari lao kabla ya kutoroka.
Wakazi wa kaunti ya Mandera wanaishi kwa hofu kufuatia taarifa kwamba wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab waliowateka nyara madaktari watatu kutoka hospitali ya kaunti ndogo ya Fino. Inadaiwa madaktari hao walishurutishwa kuingia ndani ya gari lililoondoka kuelekea nchi jirani ya Somalia.
Hawa watu walikuwa watu 10 walivamia Fino Health Center jana usiku saa 1:30. Wali abduct madaktari watatu. Lengo lao ni ilikuwa daktari moja, na hiyo daktari moja wameenda nao, wale wawili wamerudishwa. Sasa hivi tunaongea na nyinyi, niko Lotte Police Station, tunaandika statement. Tumeita wale madaktari wawili wameandika statement and I'm taking them back to Fino.
Afisa mkuu wa utabibu anayesimamia hospitali hiyo Jackson Kabu ni miongoni mwa walioteka nyara. Watekaji nyara hao baadaye waliwaachilia huru wenzake wawili, lakini kufikia sasa hajulikani haliko. Madaktari wawili walioachiliwa tayari wameandikisha taarifa kwenye kituo cha polisi cha Lafey. Tukio hilo limejiri majuma mawili baada ya basi lilokuwa likisafiri kutoka Arabia kuelekea mjini Mandera kulipuliwa na kilipuzi ambapo watu 7 waliaga dunia na wengine kadhaa wakajeruhiwa. Timothy Kipnusu, Dira ya Magwi.